Kwa jina naitwa James Silas, mimi ni mwanasheria. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikisikia watu wakizungumza hitaji la katiba mpya. Niseme wazi kwamba uchunguzi wangu nilioufanya, niligundua kwamba katiba tulionayo sasa hivi watu wengi hawaifahamu. Ndio maana natokea teuzi na mambo mengi yanayofanywa na serikali, watu wengi wanabaki kushangaa. Sasa niseme katiba mpya ni muhimu, katiba mpya ni hitaji la wengi, lakini tuchukue muda wetu mwingi kusoma katiba tulionayo. Ukitaka kuamini ninayoyazungumza, pita baadhi ya ofisi na kwenye familia uone ni watu wangapi wana nakala za katiba ya nchi hii. Huwezi kudai kitu ambacho kimsingi hukijui kwa undani. Kwa hiyo niwakumbushe Watanzania kuisoma katiba tulionayo, ambayo ndio sheria mama ya nchi yetu. Tukishaifahamu wote, then tunaweza tukadai katiba mpya. Kwa hiyo mimi ni wakumbushe vijana, wazee, wanawake, wajue tulicho nacho kwanza kabla hatujapata kipya. Kama nilivyosema, wengi hawajui. Ni muhimu tukajua tulicho nacho ili tujue kama kuna mapungufu basi ni yapi. Tuyazungumze hayo. Tusisubiri baadhi ya watu wakatuzungumzia. Maana swali limekuwa likizungumzwa na baadhi ya watu fulani fulani, lakini hatulisikii likizungumzwa na watu wa kawaida, kwa sababu watu wa kawaida hawaijui, na usichokijua huwezi kukizungumza. Wanazungumza wale wachache tu. Sasa ifike mahali tusisemewe sana, tusimame na sisi tusome, tuwe na culture ya kusoma, kudodosa, kuhoji, na from there, kutokea hapo tunaweza tukasimama mahali na kusema tunataka 1, 2, 3. Kwa hiyo leo rai yangu kwa Watanzania walioko ndani na nje ya nchi ni kuisoma na kuielewa katiba tulionayo ili tuweze kuendelea kuidai katiba mpya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.